Jina naitwa Hassan Rajab Makale. Mimi ni bwana shamba kutoka kampuni ya SEEDCO kwa ukanda wa Lindi na Mtwara. Tuko hapa kwenye viwanja vya Nane Nane katika banda letu la SEEDCO, na sisi ni wauzaji na wazalishaji wa mbegu za mahindi na mboga mboga. Hapa mbele yetu tuko na mbegu ambayo ni Pundamilia 555. Ni mbegu ambayo tumeitoa muda si mrefu, inafanya vizuri, inazaa vizuri, inatoa mtoto mkubwa, inavumilia ukame, inavumilia magonjwa, lakini ni mbegu ambayo ni pendwa kabisa kwa ukanda wa Lindi na Mtwara, ambapo tunaamini kuna mvua chache, lakini pia kuna uhaba wa kilimo cha mahindi. Kwa sisi kama kampuni ya SEEDCO tukaona kuna umuhimu wa kuwaletea wakulima wa Lindi na Mtwara mbegu ya Tumbili 555, Pundamilia 555 ambapo inafanya vizuri kwa ukanda huu. Mkulima atalima vizuri, atanufaika vizuri, atapata mavuno mengi kwa tija. Lakini sisi kama SEEDCO tunahakikisha mkulima tukishamuuzia mbegu tunampa na huduma ya bwana shamba bila malipo. Bwana shamba atafika shambani kwake. Lengo ni kwamba tunahakikisha kila mkulima apate mbegu ambayo ni bora, lakini pia iwe ni mbegu ambayo inamfaa kwa mavuno na tija katika sokoni. Of course tulivyotoka maonyesho yameanza, inaonekana mwitikio wa wakulima ni mkubwa, ambapo tumepokea wakulima ambao ni wengi wamekuja kujifunza, lakini pia baada ya kupewa mafunzo wakahamasika kununua mbegu zetu. Lakini pia kila mkulima tunayemuuzia mbegu tunahakikisha tunampa namba ya bwana shamba wa eneo ambalo anaenda kupanda au kufanya hicho kilimo chake cha mahindi pamoja na mboga mboga. Huduma za bwana shamba ni bure. Sisi kama kampuni tunatoa ofa, lakini pia wakulima wameifurahia kampuni ya SEEDCO kwa swala nzima la kuwapa mbegu, lakini pia na huduma ya bwana shamba bure.
Jina naitwa Ebeneza Joseph, ni bwana shamba kutoka kampuni ya mbegu ya SEEDCO. SEEDCO sisi ni wazalishaji na wasambazaji, lakini pia tunafanya utafiti wa mbegu zetu kabla ya kuingiza sokoni ili tuhakikishe mkulima anapata mbegu bora kwa sehemu anayolima, kwa ukanda anaolima. Sisi kama SEEDCO, mkulima tuko naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba anapata ushauri sahihi. Kama ugonjwa umeingia shambani, apige kiuatilifu gani kwa ugonjwa gani. Wadudu wameingia shambani, apige kiuatilifu gani kwa mdudu gani, kwa sababu wakulima wengi wanapungukiwa na elimu ya viuatilifu. Sasa sisi kama SEEDCO tunataka mkulima tunampa mbegu bora kama mkombozi na mshindi kwenye nyanya, lakini tunampa pia na ushauri sahihi kwamba tunataka tulime kwa tija. Tunasema mavuno bora lazima mkulima aanze na mbegu bora kutoka SEEDCO. Hizo ni nyanya zetu ambazo zinapambana vizuri na changamoto za magonjwa makorofi, lakini pia mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunaona sasa hivi mvua zimekuwa chache, jua limekuwa kali. Ukiwa na mbegu ya SEEDCO mkombozi, ukiwa na mbegu ya SEEDCO mshindi, unafaulu katika kilimo chako cha nyanya.
Jina naitwa Mohamed Musa Ali, ni afisa kilimo manispaa Mtwara Mikindani. Nimevutiwa na aina ya mbegu hizi za mahindi kutokana na ufanisi ambao nimeuona katika sehemu zao za mfano. Maana hapa kuna demo plot ambao wameziweka hapa kidogo, baadaye kwenda kuangalia. Kwa hiyo hizi ambazo nimenunua ni mbegu ambayo nimenunua kwangu mimi, zimefanya vizuri sana katika demo plot zao ambao wameziweka pale za maonyesho ya nane. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kikubwa ambacho kimenileta hapa ni mbegu ya mahindi, na hapa nimechukua tumbili ambayo tumbili nimechukua kwa wastani kilo 4, na vile vile nimechukua mbegu aina ya pundamilia 555 kilo 2. No. Na zote kwa nimeona zina ufanisi mkubwa sana katika ufanyaji wa kazi. Kwa wakulima na washauri, kwanza wafuate maelezo ya wataalamu, kwa sababu kupitia kwao watapata mbegu gani bora ambazo zitasaidia kupata ukulima kwa ufanisi zaidi. Na pili, wajitahidi sana kutembelea haya maonyesho ya Nane Nane, kwa sababu wanaweza kujifunza kitu chochote ambacho wao walikuwa wakifahamu. Unaona, kwa hiyo wapende sana kutembelea haya maonyesho ya Nane Nane sehemu mbalimbali, sio hapa tu. Unaweza kutembelea hata sehemu nyingine ikiwa Morogoro wapi, lakini ukienda kule naamini utapata kitu fulani ambacho kitakunufaisha katika shughuli zako za kilimo.